Mudzisimilani nyumba madzo igomaye ache ela mubaba.
Leo ikiwa tarehe 26 mwezi wa 10 mwaka 2024 ni mwaka mpya wa Kirabai, ambapo ni tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2025. Sherehe hizi zimefanyika kwa uwanja wa Dr. Krapf. Warabai nchini Kenya wana utamaduni wenye utajiri wa mila na desturi nyingi ambazo zimepitishwa kutoka kizazi hadi kizazi. Jamii hii huadhimisha mwaka mpya kwa sherehe kubwa zinazokuwa na mbwembwe na shamrashamra nyingi kila mwezi wa 10. Kulingana na kalenda yao, huu ni mwaka mpya wa 2025 na leo ilikuwa tarehe 1 mwezi wa kwanza. Kama kawaida, sherehe hizi hujumuisha ngoma za kitamaduni, maonyesho ya mavazi ya asili na hafla za kijamii zinazokusudia kudumisha na kusherehekea utamaduni wao. Pia ni kipindi cha kushukuru kwa mwaka uliopita na kuomba baraka kwa mwaka mpya.
Viri hunahala nyambura yehu hunaitsanganya na k'oma na Mulungu ameni kuvokerwa mikono miri kuvokerwa navokerwe. Ichivokerwa mwanzo wa mwanzo mpaka mwisho salama mbidzo kuihewa kweo na uhewe.
Wakati wa sherehe hizi, jamii hukusanyika kwa wingi, ikijumuisha vijana na wazee wanaoshiriki kuendeleza urithi wa Warabai kwa nyimbo, hadithi na maonyesho mengine ya sanaa za jadi. Wazee pia wana nafasi ya kipekee na huheshimiwa sana katika jamii. Wao ndio wanahusika katika kutoa uamuzi wa masuala mbalimbali, kutatua migogoro na kuongoza sherehe za kitamaduni. Pia kuna matambiko ya jadi katika shughuli za kijamii kama ndoa.
Ukasagale uhurire. Muche ifubwa ni nyama ya ulimi.
Mila na desturi hizi zimekuwa sehemu ya utambulisho wa Warabai na zimechangia mshikamano, maadili na mwongozo wa kijamii.
Sherehe kama hii inanionyesha zile mila zenye nyingi zimepotea. Kama sahii ni ngumu sana upate harusi ikifanyika kwa mila yetu. Tumejifunza ama tumezoea kukopa mila za wengine tukizifanya zetu, lakini siku kama ya leo, heri pia nimefanikiwa kuona venye harusi zafaa kufanywa kikwetu, na hatuwezi jua, labda nitarudi nyuma pia wakati wangu ukifika wa harusi tukaifanya venye tumeona leo.
Pia desturi hizi zinaonyesha namna wanavyoheshimu asili, jamii na mababu zao.
Tulikuwa na tamaduni hii na ni mafunzo kwa wanaokua, hasa watoto wadogo wakiona hivi, hao nao wanaiga. Katika kuiga mwendo huu ama mwenendo huu, ndipo tunajenga ile culture yetu ama kitamaduni chetu.
Ni wakati kama huu ambapo watu hukumbushwa mila na desturi zao. June Lance, Majestic Digital TV.